Posti juzi, miongoni mwa wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania ni yule fullback wa kushoto wa Simba, nani yule? Mohamed Hussein. Tunamheshimu sana, ni legend kwenye hii game. Kafanya mengi mazuri. Juzi aliposti kwamba ukiona ulinzi ni mkubwa ujue usalama. Ule upande wa Pacome ulinzi ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanaenda watu watano kule. Sababu walikuwa wanajua usalama 1v1 huku ni mdogo. Na walipomwachia yule mtu 1v1 tukapata picha za hivi zile. Kwa hiyo tumemaliza hili swala lako bwana. Sisi Yanga hatuna shida na hayo mahatrick, sio magoli mangapi, sisi tunaendelea kushona hii mpaka zifike 10. Na kuhusu MVP sijui vitu vingine vyote vya awards, tuliwaambia tunataka ukweli ukaamue kwenye pitch. Kwa hiyo sisi hatuingilii kamati ya tuzo, itajua cha kufanya. Ila tumeshauri ili watu wengine wasijisikie wanyonge, waongeze tuzo ya MPG, most penalties goals, wampe kijana asitoke patupu. Swali lingine huko no.
Ya, tumezungumza mengi sana lakini
Kwa huu mwezi ni machache haya ndugu yangu, sababu na leo nazungumza usiku tukaenda kuchinja ngamia, tazungumza kesho asubuhi, tazungumza kwenye safari, ana mengi sana ndugu yangu bado.
moja kwa moja kwenye bado kwenye tumezoea na Afrika mnafanya paredi, lakini hujazungumza chochote kuhusu paredi.
Parade. Bwana, afu niwapeni siri kuhusu parade. Jana tuliwapigia simu wale ambao wanatupaga lile gari la parade. Jibu walotugea jana tumecheka kweli kweli rafiki yangu. Wametuambia mmechukua ubingwa tayari. Tukawaambia kwani kuna shida gani? Kuna wenzenu waliweka booking huku. Wallahi billahi. Wallahi wa billahi si watani. Wallahi wa billahi watallahi. Jana usiku tukawauliza. Wallahi tena. Wewe ulikuwepo jana? Jana usiku wametujibu hivyo. Kwani Yanga ndio mmechukua ubingwa? Maana tulikuwa hatujawatafuta. Sisi tunasubiri mbungi malizike tuanze logistic. Tukaambia kwani kuna nini? Kuna wenzenu hapo waliweka booking. Tukasema subhanallah. Kumbe ule ukimya ulikuwa ni kutafuta gari. Tunajua watu wapo kimya wanaandaa timu, kumbe wanatafuta gari la paredi. Kwa hiyo bwana, kuhusu paredi tunakwenda Zanzibar. Tunakwenda Zanzibar kucheza mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29. La kwanza tunakwenda kupambana tuchukue na hilo kombe inshallah, ili tuwe na makombe matano jumla: Ngao, Muungano, Toyota, la nne ili hapa na la tano na hiyo. Lakini mechi hiyo haiharibu chochote mipango yetu ya paredi ya Jumatatu. Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hii wana Yanga na waomba jamani. Jumatatu tutakuwa na paredi la kihistoria. Siamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani Jumatatu asije kusherehekea mafanikio ya klabu yake msimu huu. Kwa tulioyapitia. Yaani kwa tulioyapitia wana Yanga, alafu kwenye paredi lipite wewe haupo. Siamini. Hiyo niliacha makusudi kwa sababu tumetaka kwa tukafanya jambo letu la ngapi? La Jumapili. Tukiweza kuyaunga yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukilikosa bado Jumatatu tutauchafua huu mji huu. Na hiyo safari ya paredi, bora niiseme kabisa. Paredi la miaka iliyopita tulikuwa na kituo kimoja tu cha kusimama kabla ya kufika makao makuu. Tulikuwa tunasimama Msimbazi hapa. Lakini msimu huu tuna vituo hivi vitatu vya kusimama kabla ya kufika hapa. Cha kwanza kipo Ilala Boma pale, tutasimama pale. Kuna kituo pale. Cha pili kipo Karume, kuna kituo utasimama pale. Cha tatu Msimbazi. Alafu watu tunafika Jangwani. Kwa hiyo vituo vitatu hivi, mbona mnacheka? Mshavielewa? Kuna vituo vitatu tumeviongeza viwili. Tutasimama Ilala Boma kabla ya kuvuka pale kwenye mataa, kuna kituo chetu pale. Tutasimama pale kwenye mwendokasi pale. Tutazungumza kidogo pale na watu wa pale. Baada ya hapo tutavuka Karume sokoni hapa. Tutazungumza na watu wa soko pale. Tutazungumza nao vizuri tu. Tutasalimiana nao na wataona mafanikio ya Yanga. Tukivuka pale Karume sokoni na wanetu wa soko kuzungumza nao, tutakuja afu Msimbazi.
Sasa Msimbazi miaka ya nyuma huwaga tuna kama stop ya dakika 5 hivi. Mwaka huu tofauti kidogo. Tutakuwa na stop ya masaa 3 pale. Kabisa. Kwa sababu tuna kazi ya kumtoa Chama apande juu pale, ahutubie taifa akifika Msimbazi. Yes. Chama anatakiwa asimame pale azungumze. Chama akimaliza tumuinue Israel Patrick Mwenda azungumze. Akitoka hapo Mkude naye juu azungumze. Kwa hiyo tuna masaa 3 pale. Kwa hiyo swali lako nimelijibu hapa kwa highlight, lakini mpango wake unakuja. Lakini kwa intro tu kwamba msimu huu tutafanya paredi la kihistoria lenye vituo hivyo: Ilala Boma, Karume Sokoni na Msimbazi, afu tutakuja makao makuu. Swali la mwisho Jadu.
Natamani hapo kwenye umesema kwamba mna mpango wa kufunga mara 10 mfululizo. Ni maoni ya watu, kila mmoja ana maoni yake, nitapokea anavyotaka.
Ndio. Bana taratibu kidogo tusikie hili swali hapa.
Lakini kuna wale ambao wanaamini hususan kwenye dirisha hili la majuzi hapa, 50% hawajaklik. Ni maoni yao. Lakini ukiangalia kwa mtani wako ameshapanda kama starting point hivi. Kwa hiyo pengine naye atafanya usajili. Unawahakikishia wananchi kwamba licha ya baadhi ya watu ambao wanaondoka, itakuja chuma zaidi ili uweze kuendelea hapo unapotaka.
Kwanza twende taratibu. 50% hajakliki nini umesema?
Wapo ambao wanaamini baadhi ambao mmewasajili dirisha hili hawaja.
Kwamba 50% unajua maana yake ni nusu ya usajili tuliofanya. Wewe uliwasikia wakiwataja wachezaji?
Mimi nimesikia baadhi.
Au ulisikia tu 50%? Ukusikia wakiwataja?
Mimi nimesikia tu mmoja, Ikangalombo.
Nani? Ndio 50%.
Asi watu maoni yao.
Yaani katika usajili ambao unafanya msimu huu, huo ndio 50%.
Ni maoni yao, huwezi kuwapinga.
Hivi maoni yao maoni yako baba?
Mimi maoni yangu hapana, ni maoni yao.
Ah, sawa.
Yeye maoni yake.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi nadhani mmefanya vizuri.
Unadhani? Sawa. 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 Kujibu swali lako la msingi ndugu yangu. Kujibu swali lako la msingi. Sisi taratibu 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 jamani, taratibu kidogo tumalizie hapa. Unapo tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga hatujengi timu. Sisi Yanga tunaboresha timu. Ni tofauti hapo eh? Kujenga timu na kuboresha timu yako. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Ndio maana ukiangalia Yanga season hii, maoni ambayo yanatolewa ni kwenye kuboresha baadhi ya idara. Kwa maana tukifanya hiki hapa tutakuwa bora zaidi. Lakini wengine ukisikia wanaanzia goalkeeper mpaka striker. Kipa hafai, beki hafai, beki hafai. Beki wazito. Kiungo mcheza rafu tu, hana analojua. Kiungo mzito. Huyu mbio nyingi, maarifa sifuri. Huyu kazi ya kupiga penalty tu, boli hamna. Huyu naye mbio, anataka mechi ndogo, mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito, hawezi kupiga mashuti. Timu nzima imeonekana mbovu. Sio, umeelewa hapo? Ukijadili Yanga wazungumza improvement ya squad, kwamba unaangalia okay, goalkeeping department tuko vizuri, unaangalia hapa kuna sehemu fulani tuboreshe kidogo, huko unaboresha timu, haujengi timu. Kujenga timu ni kama hivi ambavyo sasa hivi ukienda kumuhoji shabiki wa Viola akuelezee timu yake, ataikosoa kuanzia golini mpaka kwa striker. Na nimetoa mfano hapa, atakwambia kipa anatuchomesha. Ah, beki huyu naye kashazeeka. Ah, huyu naye kazeeka vile vile. Hawa wazito hawa. Hawa mwezi mzize. Maana yake watu watano wote wabovu. Ah, huyu kiungo naye rafu nyingi. Goli hamna. Ah, huyu naye kiungo kashaenda na umri ushaenda huyu. Huyu winge naye anakimbia sana, maarifa sifuri. Huyu naye kazi ya kupiga penalty tu. Huyu naye anataka mechi ndogo. Winga ameshafika huko. Mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito. Akamlinda Harmonize huko. Unaelewa? Kwa maana yake timu yao kwenye zile asilimia ulizokuwa unasema hawa sasa ni 100%. Hakuna walichofanikiwa msimu kwenye upande wa kujenga timu. Huu ndio ukweli ambao mimi nikiuzungumza wanasemaga na wafuatilia. Lakini ndio ukweli. Alafu sijui kwa nini, yani sijui kasumba hii, sijui nani kaijenga hii kasumba hii. Kwenye usajili timu ikiwa inatengenezwa, Mwenyekiti huwa haji mbele. Timu ikishafungwa mwenyekiti ndio aondoke. Walioleta watu wako wapi? Mbona mwanzoni mwa msimu watu wanapostigi picha na wachezaji wanavimba. Mbona mwishoni hapa hawaonekani hapa? Tafutia mzee wa watu za dhahama tu. Yaani kwenye usajili pale ambako ndo uongo mwingi uwaga unafanyika pale. Pale mwisho wa msimu watu hao huwaga waonekani, ambao ndio wanaoingizaga chaka. Huu sijui mshauri wa nani, huu sijui mshauri wa nini, huu sijui nini. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Mwanzo wa msimu tulishaona hawa timu hamna. Ukifanya analysis ya squad na analysis ya Yanga. Ndio maana nawaambia season hii pia sijui nini kitokea katikati hapa. Season hii pia mpinzani wa ubingwa wa Yanga alikuwa anatakiwa awe Azam Football Club. Sijui nini kitokea hapa katikati. Lakini kwenye football na maana yake mshindani halisi wa ubingwa wa Yanga msimu huu alitakiwa awe Azam Football Club. Na Singida. Nasema namba 2 atakuwa awe Azam. Sijui nini kitokea hapo katikati. Kwa sababu namba zinaeleza vizuri. Hawa wazee wetu hawa ni mpaka kesho wanalinda tamaduni za Kariakoo Derby. Si ndio bwana? Lakini tungeachua vijana, si ishakufa hiyo. Si derby ni na Azam. Kumpira dabi yetu Yanga na Azam. Ndio mechi ya Azam ikifika hapo watu vichwa vinatuuma. Boli, yani Azam wana watu kweli, Yanga wana watu kweli. Mbungi pale inapigika. Lakini kwa sababu klabu wazee wetu hapo miaka 90 klabu ianzishwa hii, tunaenzi tuliyoyakuta. Wazee watuambia ni wapinzani wetu. Sisi hatuoni kama vijana kama wapinzani, unaona? Hatuoni kama wao ni wapinzani wetu sisi. Ni timu tu fulani ambayo ilipewa jezi nyekundu na nyeupe, ishiriki ligi tuifunge basi. Mimi nikitazama hivi sionai kabisa. Yaani ukiondoa tu mashabiki sionagi exactly tofauti ya Simba na Ken Gold. Sionagi mimi. Ukiondoa tu mashabiki na kelele kelele, sionagi kimpira tofauti ya Ken Gold na Simba Sports. Sionagi mimi. Lakini mashabiki wako wengi na kuna machawa wanapiga kelele, tunawaachia waendelee. Lakini kiukweli sisi tumefanikiwa sana season hii kwenye kuijenga na kuiboresha timu yetu. Tumesajili maeneo muhimu. Kwa mfano, aliumia Kwasi Atola yao, dirisha dogo tukamuongeza Israel Patrick Mwenda. Leo hii ni miongoni mwa sajili zilizofanya vizuri. Ndugu wangu wewe, ngoja nikupe shule sasa.
Hello.
Uko tayari? Ili kombe ni bora nyie mtoke hapo kuliko ili kombe litoke hapo. Yaani kuna mawili tu yafanyike hapo. Yaani kae mbali na mimi. Hawezi kuwa sawa. Nimelala nalo hili. Uje nitenganishe nalo hapa. Nasemaje? Nyie mliokuwa huku hata mkichukua kombe na sauti yangu, hao wanawatazama watajua tu ni Yanga wanazungumza, msio na wasiwasi. Kombe linaniwakilisha, tajua ni Ally Kamwe anaongea huyo. Wala msio na wasiwasi ndugu zangu. Tuko tayari eh? Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu maalum ambao Club Young Africans tumeuandaa maalum kwa ajili ya masimango. Kazi yetu leo hapa ni moja tu, kuzungumza yote yaliyokuwa ndani ya vifua vyetu na nyie mpate nafasi ya kuyafikisha hayo kwa jamii kubwa ambayo ipo nje ikisubiri kusikia klabu bingwa ikizungumza. Jambo la kwanza la kuanza nalo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuamsha salama sisi wote ambao tuko hapa na wengine ambao sasa hivi hapo Menyata hapo na wengine ambao wanaofuatilia mkutano huu mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema. Lakini jambo la pili, sisi kama klabu ya Young Africans tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mafanikio ya kuupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2024-25. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tulianza naye msimu pamoja, tukawa naye katikati kwa maombi na sala nyingi, na tumefika mwisho, tumefika naye Mwenyezi Mungu na ametuongoza kwa kutujibu katika yale ambayo tulikuwa tukimuomba. Ambao tulimuomba msimu huu kwa upande wa ligi kuu ya NBC, tunasema asante kwa sababu tayari kombe hili hapa la ligi kuu ya NBC lipo kwenye mikono ya Young Africans Sports Club, ikiwa ni mara ya 4 mfululizo. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba mtoto aliyeanza form 4, alianza form 1, aliyeanza form 1 ameshamaliza form 4 akiwa anaiona Yanga ikiwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Yaani kijana yoyote ambaye alianza form 1 amesoma form 2, form 3 na form 4, kwenye macho yake anapoulizwa mpira Tanzania anaiona Yanga ikichukua hili kombe kwa miaka 4 mfululizo. Hili jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnaweza mkaa mnajiuliza kwa nini tumemweka namba 2 Mheshimiwa Rais na kumpa shukrani. Baada ya Mwenyezi Mungu tunasema tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kitendo cha taifa letu la Tanzania amani kutawala, uungwana kuwepo, utulivu kushamiri, umefanya mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwa mafanikio makubwa. Na sisi katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia akiwa analiongoza taifa letu, kama club tumepata bahati ya kuwa na mafanikio mengi. Kwa tunaamini utulivu wa taifa letu, usalama ambao unapatikana ni chachu ya mafanikio ya kimpira kwenye nchi yetu, lakini pia kwa klabu yetu ya Young Africa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mambo yangekuwa hayakaliki hapa Tanzania, leo hii ubingwa huu wa NBC tusingekuwa nao hapa klabuni. Lakini mambo yanakwenda salama, nchi imetulia, nchi ina furaha, na ndio wananchi tunafanya kazi yetu kwenye pitch kupambana kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ili kombe pia ni zawadi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajua yuko na ratiba nyingi kwa ajili ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania, lakini tumuombe mama yetu wakati ambao atapata muda wa ziada wa kupumzika, basi klabu hii itakuwa tayari kuipeleka zawadi hii akaishuhudie Mheshimiwa Rais kwamba bana, kazi nzuri unayoifanya kwenye kujenga taifa letu upande huu wa michezo, matunda yake ndio kama haya ambayo klabu ya Young Africans tunayapata. La tatu ni kuwashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga. Huu msimu mpaka tumefika mwisho, tumepitia mengi sana kama Yanga Afrika. Mpaka tumefika mwisho leo hii, tumeketi hapa, tuna ubingwa wetu, tunajipongeza. Tumepitia mengi sana kama Yanga Afrika. Lakini siri yetu ya mafanikio, licha ya chombo kupigwa sana mawimbi katikati kwenye safari, siri yetu ya mafanikio ni umoja, mshikamano na upendo kati yetu. Hata katika nyakati ambazo chombo kinayumba, bado Yanga tulibakia pamoja, na manahodha ambao tuliwapa dhamana ya kuongoza chombo chetu, tuliendelea kuwaamini kwamba watatuvusha kwenye hicho cha kipindi kigumu. Na alhamdulillah tumevuka hizo nyakati ngumu, tumezivuka, na leo tumefika mwisho wa safari ya ligi kuu tukiwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo niwapongeze sana Wanachama wote, tena kuanzia kwenye viongozi wetu wote wa kanda, viongozi wetu wote wa matawi, waratibu wetu wa mikoa, wanachama, mashabiki, matawi yetu yote, kwa niaba ya uongozi wa klabu yetu ya Yanga tunasema asante sana kwa umoja, upendo na mshikamano ambao mmeuonyesha msimu huu. Baadaye kidogo hapo nitawaeleza, nitaingia ndani kidogo kuwaeleza kwa nini nawaambia katikati ya safari chombo kilikuwa kinapigwa na mawimbi kinayumba namna hii, lakini bado tulisalia kuwa imara na upendo na tukavuka, na leo tunasimama kama championi wa ligi kuu ya Tanzania kwa mara ya 4 mfululizo. Shukrani ya kipekee iende pia kwa benchi letu la ufundi, kwa wachezaji wetu, kwa kazi nzuri ambao wameifanya msimu huu kuhakikisha wanavuja jasho na ilipostahili damu kumwagika walimwaga, kwa sababu waliumia, walihatarisha usalama wao kwa ajili ya kuhakikisha wana Yanga tunapata furaha. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu, tunawapongeza sana benchi letu la ufundi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kuhakikisha Yanga Afrika imefurahi. Mwisho kwenye shukrani, tunawapongeza pia timu zote 14 ambazo zimeshiriki ligi kuu msimu huu. Sisi Yanga na hizo timu 14 ambazo zimeshiriki, tunawapongeza sana. Mmetupa ushindani mkubwa, mmetupa changamoto nzuri, na hakika mmeifanya ligi yetu imepanda kiwango. Kwa sisi Yanga Afrika tunawashukuru timu zote 14 ambazo tumeshiriki nazo ligi msimu huu. Lakini kwa kipekee tusiache kumshukuru Aviola. Tunamshukuru sana Aviola kwa ubabaishaji, udanganyifu, propaganda za hapa na pale hazikwenda bure. Zilitufanya tuwe macho na sisi tupambane. Tawaibia siri kidogo leo ndugu zangu. Siku moja Aviola walikuwa wanazungumza, si ilikuwa baada ya mechi gani? Walikuwa wanazungumza bila hofu na mashaka yoyote. Nafikiri ilikuwa KMC pale. Msemaji wa Aviola akasimama akasema tunacheza mechi za Yanga. Nakumbuka? Bila mashaka yoyote. Msemaji wa Aviola akasema tunazicheza mechi za Yanga. Ile kauli ndugu zanguni ndio iliamua hatima yao msimu huu, kama mlikuwa hamjui. Yaani kilichowaponza au kilichomponza Aviola msimu huu ni mdomo wake. Baada ya kutamka hadharani kwamba anacheza mechi za Yanga, sisi Yanga tukajiuliza, anachezaje mechi zetu? Anacheza kivipi? Ana nguvu gani huyu wa kusimama na kusema kwamba anacheza mechi za Yanga? Anajiamini nini? Kiburi chake ni kipi Aviola? Pale na sisi tukaweka mguu chini, tukakubaliana kwamba ukiwa, wanasema Waswahili, ukiwa mvuvi wa pweza tunakutana wapi? Mwambani. Sasa mwisho wa msimu umefika. Furaha yetu Yanga sio tu kuchukua ubingwa, furaha yetu pia ni kumwona Aviola akaondoka patupu. Hiyo ni furaha yetu kubwa ambayo wana Yanga tuko nayo. Kuna furaha ya kuchukua ubingwa, alafu kuna furaha ya kumwona Aviola ameondoka mikono mitupu. Na nimewaibia siri, lini, siku gani Yanga tuliketi chini tukaweka dhamira, sasa leo tukubaliane huyu Aviola aondoke mikono mitupu msimu huu. Kwa sababu unapojitangaza hadharani kwamba wewe unacheza mechi za Yanga, maana yake wewe una msuli wa kuisumbua klabu hii kubwa na kongwe Afrika Mashariki na Kati. Maana yake wewe uko tayari kwa mapambano. Na sisi tukasema sawa, kama kuna kitu Yanga hatujawahi kukihofia ni mapambano. Acha twende katikati tukapambane. Na mwisho wa msimu mshindi amejulikana ni nani. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana Aviola na watu wake wote kwa ubabaishaji ambao wameuleta msimu huu, kuhakikisha wameongeza na wao chachu na flavor ya ushindani kwenye ligi. Sasa kutoka jana ambako tumechukua ubingwa, swali ambalo wanayanga walikuwa wakijiuliza, tunaanza lini sherehe za ubingwa? Ndio swali kubwa ambalo wanayanga wamekuwa wakinitumia. Lakini pasina kusahau wanayanga wenzangu, hapa sio mwisho. Hapa sio mwisho msimu huu. Tarehe 29 tutakuwa na mechi nyingine ambayo ni fainali ambayo itafanyika Zanzibar. Tutacheza na Singida Black Stars. Kwa hiyo tukawa tunatafakuri pale, tuweke msondo sasa hivi au tusubiri tumalize mambo yote kwa pamoja? Tukawa tupo kwenye tafakuri, na tafakuri hii ikatupelekea kwenye makubaliano yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tutalifanya kama wanayanga, jambo la kwanza ambalo tutalifanya kama wanayanga ni kumshukuru Mungu kwa kidogo alichotupa na kumuomba zaidi, kwa sababu wanasema wenye hekima zaidi kwenye mambo ya dini, asiyeshukuru na kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo kwanza tushukuru kwa kidogo ambacho tumekipata, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye kushukuru na kuomba, hapo kwenye kushukuru na kuomba tukakubaliana tufanye jambo moja siku ya kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na hilo jambo tutalifanya makao makuu ya club hapa hapa. Na jambo hilo tutalifanya tukiongozwa na baraza letu la wazee wa club, kwa sababu tutahitaji pia dua ya shukrani, lakini pia tutahitaji dua ya kuelekea mchezo wa fainali wa CRDB dhidi ya Singida Black Stars. Ni jambo gani ambalo tutalifanya siku ya kesho hapa makao makuu asubuhi na mapema? Kesho tutaweka historia klabu ya Yanga Afrika hapa, tutakunywa supu ya ngamia. Kesho tutaangusha ngamia hapa. Tumeshakunywa supu ya ng'ombe, tumeshakunywa supu ya pweza, sasa kesho tutaangusha supu ya ngamia hapa makao makuu ya klabu. Mnavyosikia ngamia jamani, angekuja kusimama hapa ingetulazimu tutoboe hii ili aenee. Ni dude la maana kweli kweli. Kwa hiyo tutamchinja, alafu wazee watatuongozea dua kwanza ya shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo alichotujalia msimu huu, ubingwa huu wa kwanza wa ligi. Lakini la pili, tumuombe sasa Mwenyezi Mungu atupeleke sasa kwenye maandalizi ya sherehe kubwa ya kutwaa uchampioni wa ligi kuu na CRDB kwa jumla. Sisi tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kesho kuna shughuli mbili zitafanyika hapo. Shughuli ya kwanza, ngamia ataanguka. Mnaona kama utani, ngamia ataanguka hapo kesho hapa inshallah. Alafu tutafanya dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya, alafu tutakwenda kuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie tukauchukue na ubingwa mwingine kule Zanzibar. Kwa nukta hiyo niwakaribishe sasa wanachama wa Yanga wote kesho makao makuu asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema saa 1 tuwe hapa yaumul Jumaa kesho. Hapa mapema tuwe hapa wote wanachama wa Yanga ambao mtanisikia, tuje tunywe supu ya ngamia. Jamani, ngamia na utamu wake. Tuje tunywe supu ya ngamia kesho hapa makao makuu ya club. Leo waandishi ambao mtapata nafasi, tutaongozana na nyie mkashuhudie ngamia wetu na maandalizi yake ya kuchinjwa. Wewe ngamia achinjwi tu hivi hivi kama unataka kuchinja kuku. Ngamia na maandalizi yake. Pigwe dua kidogo mpaka akae chini ndo kisu kiingie. Kwa hiyo mtakapokuwa nafasi tutawapeleka leo. Sio mkasema nyama hii sio, tutawapeleka na nyie mkashuhudie nyama akianguka kwa ajili ya wanayanga kesho kuja hapa kunywa supu. Hili jambo la supu na Yanga ndugu zangu liko hivi. Yaani jambo la supu na Yanga ni hivi.
Kwa sababu supu asili yake ni mkono. Alipokula mkono wa Viola ndio ikawa supu ya kwanza kunywea hapa makao makuu. Kwa hiyo tumekubaliana supu na Yanga ziende sambamba. Kwa hiyo kesho kunayo supu ya ngamia hapa makao makuu. Mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, tunafahamu ndugu zetu sasa hivi wapo kwenye msongo wa mawazo, wanapitia mazito kwelikweli, hawajui cha kushika, hawajui cha kufanya, yaani hawajui ni 2 au ni 22. Kwa hiyo tunawaalika pia ndugu zetu, kitaalamu ngamia anatibu maradhi hayo ya ini, kama una sumusumu mwilini hivi, ngamia supu yake inatibu hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wana stress sasa hivi pia kesho tunao makao makuu jamani, muwaambie tunawaomba waje hapa kwa ajili ya kunywa supu ya ngamia kwa pamoja. Ya ng'ombe ile walishakujaga, na hii ya ngamia tunaamini inshallah watakuja kwa pamoja, tufurahike nao.